Vipi habari bro?
Bwana safi, habari yako?
Kama kawa.
Bwana mshukuru Mwenyezi Mungu, bweli wa afya.
Sasa hivi tetesi ambayo inahusikika na hisi sijui umeshaifahamu au bado hujaipata?
Mangungu bado yupo kwenye nafasi yake ya mwenyekiti wa wanachama, lakini Mohamed Dewji amerudi kwenye kiti chake cha bodi kwa sababu Simba wana vichwa viwili. Sidhani kama kuna wanadamu anaweza kuishi akiwa na vichwa viwili. Hii ni maajabu kwamba tuna vichwa viwili, lakini ndio mpira wetu unavyoendeshwa. Kwa hiyo lazima tukubali. Sisi tunachokihitaji kitu kikubwa ni furaha. Mo ana jopo lake na Murtaza Mangungu ana jopo lake ambaye limepigiwa kura na wanachama. Lakini binafsi kurudi kwake Mo hajarudi kwa ridhaa yake. Kelele za wanachama pamoja na mashabiki ndio zilizomrudisha Mohamed Dewji pale juu kwenye kile kiti. Ila tu kumuomba kitu kimoja, utaratibu ambao ameutumia kurudishana sio utaratibu sahihi ndani ya klabu ya Simba. Ila amerudi kwa ajili ya kelele za wanasimba. Tunachokihitaji sisi kwa kipindi hichi ni furaha. Arudishe imani ya mashabiki, arudishe mataji ambayo yamepotea, ambaye amesababisha Murtaza Mangungu kuondoka yale mataji. Kwa sababu toka ujio wake 2022 ndio mataji yakaanza kuondoka pale mpaka 2024, miaka mitatu mataji hakuna Simba. Tumeambulia ngao tu katika miaka mitatu. Tumerudisha kitu kimoja ni ngao tu. Lakini FA, ligi kuu yote yameendelea kubaki kwenye bwawa pale. Sasa naamini msimu ujao tunahitaji tuchukue yale mataji mawili yarudi tena Msimbazi. Hayo ndio matakwa yetu na ndio matarajio yetu. Kwa hiyo nadhani juzi alizungumza, alitweet mtandaoni, tuliona amezungumza zaidi ya dakika 30 akiomba radhi mashabiki pamoja na wanachama. Toka aingie Simba 2017 hajawahi kuomba radhi. Lakini Dewji amekubali kuvua msuli na kukaa chini na kupiga magoti kuomba radhi wanachama pamoja na shabiki. Sisi tuko tayari kukubali msamaha wake, lakini sio kwa maneno. Tutakubali kwa vitendo. Afanye usajili wa kutosha, atuletee watu wenye uweledi, asituletee wazee, atuletee vijana ambao wanaweza kucheza mpira hata miaka 10 mbele. Simba ilipofikia sio ya kusajili magari mabovu. Simba ilikofikia kuleta magari mapya, yao yatakuwa wanaingia sheli tu kujaza mafuta na kuondoka. Akiingia garage kufanyiwa service ya dakika 2 anatoka anaondoka. Sio gari linaingia service linakaa miezi mitatu halijatoka. Haya magari hatuyahitaji ndani ya Simba. Kwa hiyo akumbuke kwamba tunachokihitaji sasa ni matokeo. Hatuhitaji kitu kingine. Simba leo hii inaishia robo finali na robo sita. Champions League 4, shirikisho moja na African Football League moja. Naamini Simba ilikuwa na uwezo wa kucheza finali na kuchukua taji. Kwa sababu katika robo sita waliotolewa nusu finali ni watu watatu tu. Waliomtoa Simba ambao wameishia nusu finali ni watatu. Watatu wamefika finali na wamebeba ubingwa. Kwa hiyo niliamini Simba angestahili kucheza finali au kubeba ubingwa, lakini sio kuishia robo finali. Naamini yeye kuna faida alikuwa anazipata Simba kuishia robo finali. Hajawahi kulalamika hata mwaka mmoja kwamba Simba kwa nini inaishia robo finali. Lakini ilivyotolewa na Jwaneng Galaxy kudondokea shirikisho, kuna watu walisema wawajibishwe na waliwajibishwa ndani ya Simba. Kwa nini tunavyoishia robo watu wasiwajibishwe? Naamini kuna manufaa alikuwa anayapata kuishia robo finali Simba. Lakini kama angekuwa sawa sawa, Simba ilikuwa inaweza kuqualify kwenda nusu finali mpaka finali na kuchukua ubingwa wa klabu bingwa. Mimi niseme kwamba yeye Dewji ametufanyia mchezo ule wanasema sadaka lawe. Mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose. Kwa sababu Simba sasa hivi imekuwa kama mwembe wa shule. Mwembe wa shule hata siku moja embe haziwezi kuiva shuleni, zitaliwa zikiwa changa. Sawa? Miembe mingine yote embe zitaiva na watu watakula, lakini shuleni mwembe hata siku moja, kama upo shuleni kwenu ulikosoma, mwembe ule embe haziwezi kukua. Yaani zikiwa ndogo pale zote zinapopolewa na baki mwembe tu. Utashangaa mbona msimu wa embe bado hazijaiva hawa, mbona mwembe umeisha? Kumbe ulizaa na watu wameangulia kuzipopoa, zote zimeisha. Kwa hiyo ndo anachokifanya. Haiwezekani mtu umetoka pale wewe umejiuzuru, umemtema mtu akae pale, umemwona atosha hajajiuzuru, baadaye yeye anakuomba wewe ukakae pale. Mimi toka na Zaire sijawahi kuona uongozi wa namna hiyo. Lakini anafanya vile kwa sababu watu wa Simba wako kimya. Yeye akajua watu wa Simba hawana discipline. Yaani ni wajinga yani. Kumbe watu wa Simba wana akili nyingi kuliko watu wengine. Ila walikuwa wanataka furaha. Hasa kuja kufanya yale mambo yake kwamba kuna watu wanakaa kimya, watu wakamjibu. Hicho unachokifanya sio sawa. Usiku kwa usiku mnateuana, alafu na wewe tena unamteua mwenzako. Umeona wapi? Wewe unajiuzuru alafu unamwambia mtu akae pale. Kati yeye ndo akakuteua wewe. Una mamlaka gani ya kumuomba? Kaa pembeni. Alafu yeye ndo atajua akakae yeye pale au amtafute mtu kwenda kukaa pale. Wewe una mamlaka ya kumuomba. Yaani wewe utosha alafu unamuomba mtu, unamuombaje? Kwa kigezo gani? Alafu huyo huyo sasa naye anarudi pale juu, naye anamteua tena, anamuomba yule aje kuwa mjumbe wake. Hivi hii unaionaje hii? Hii ni zuga. Ila kwa sababu Simba wanajua wana akili timamu, tumemwashia moto. Umoto tulimwashia ndo kakiri kaomba radhi. Maana anaomba radhi, anajua makosa yake. Naamini msimu ujao tutakuwa na Simba bora na Simba imara. Usajili utafanyika wa kutosha kuliko miaka yote. Dewji hajawahi kuomba radhi toka amekuja Simba 2017. Lakini kaomba radhi, anajua makosa yake. Dewji anapata hela sana kupitia Simba. Lakini leo anatangaza anaendesha timu kwa hasara. Baadaye anasema timu hiyo kainunua miaka 5 iliyopita. Wewe ushawahi kuona timu mbovu unainunua? Yaani ile ni mind game kuwazuga watu wasijaji mafanikio yake. Dewji amekuwa tajiri mkubwa saizi barani Afrika, sio Tanzania. Alikuwa nafasi ya 13 miaka 4 nyuma. Sasa hivi Dewji amepanda, nasikia yuko nafasi ya 5 barani Afrika. Amepanda kwa sababu gani? Si Simba Sports Club. Anauza bidhaa zake nje ya Simba kupitia logo ya Simba. Leo anatangaza hiyo timu anaendesha kwa hasara. Kwa hiyo ni zuga, tusijaji mafanikio yake. Sema mafanikio yake tunayafahamu. Ila tunachohitaji sisi ni furaha. Masuala ya mabadiliko, masuala ya hisa, sio wengine hatujai kupata hela ndani ya Simba toka miaka hiyo. Tunatumia hela zetu kwenda viwanjani kupata furaha. Wewe unapopata zako hela zako unaenda baa, unaenda kufanya nini pale baa? Unaenda kupata furaha, unaenda kumfailisha mwenye baa? Yeye atapata kiusi, unapata furaha.
Unakunywa maana ndio furaha yako, hata kujigonga na visiki kurudi nyumbani. Lakini umefurahi, umetumia pesa yako, kwani kuna mtu kakununulia ile bia? Lakini yeye asifanye mambo ya kijinga ya kutusumbua sumbua sisi kila muda. Kwamba mara nimenunua, mara najitoa, mara kuna watu naokamisha. Leo hii anazungumza kwamba yeye ataenda kusimamia mchakato wa mabadiliko ili wanachama waje kupata hisa zao. Wewe umesema kuna watu wanakukamisha. Hayo mabadiliko unaweza kuyasimamia kwa kigezo gani? Hao watu washaondoka. Alafu cha pili, yeye hana mamlaka kusimamia mchakato wa Simba. Yeye anakuja kuwekeza Simba, atasimamiaje mchakato? Yaani wewe mpangaji, unaweza kupanga mamlaka ndani ya nyumba?
Sasa nyinyi kama wanachama, sasa mnamshauri vipi ili kumpa nguvu mwenzenu ili apate kusajili vizuri katika kikosi ambacho cha Simba kilichokuwepo bora?
Mimi ushauri wangu wa Mohamed Dewji, anajua kabisa alichokuwa anakifanya ndani ya Simba. Anajua ametufunga vitambaa vyeusi. Sisi hatujafungwa vitambaa vyeusi. Sema tunahitaji mabadiliko ya kweli. Sio mabadiliko ya kuvaa vijola wala kuvaa vipensi. Mabadiliko ya kufanya vizuri ndani ya pitch. Dunia kama kijiji. Huwezi kumdanganya mtu wakati mpira anauona. Wewe utanidanganya vipi? Mimi nasikiliza mpira kwenye 277 au Lodie Mkulima? Mimi mpira naangalia kwenye TV na pia naenda uwanjani. Na hata nikikosa muda naweka bando langu na kuwa online naangalia. Leo nawadanganya watu. Watu wanajua. Leo anasema kwamba kina Jobe amesajili yeye. Maana Simba kufanya vibaya ndani ya miaka mitatu. Mohamed Dewji alihusika na akasema mwenyewe kakiri. Kwa hiyo wale kina Jobe kina Baba Kaisari wote kawaleta yeye. Ila pesa imepitia kwa Try Again. Sasa hivi maana anarudi pale juu Try Again tunaonekana kuna vitu kavifanya haviko sawa. Lakini yeye kamteua tena kuwa kwenye bodi yake. Yaani sawa sawa katoka gorofa ya 7 kamrudisha gorofa ya 6. Huyo mtu katoka kwenye gorofa. Si bado yupo? Sasa si kwa sababu hayuko upande wetu, haina shida. Huyo ni mtu wake, watajua wenyewe. Tunachokihitaji sisi afanye usajili wa kutosha. Simba ifanye vizuri kwenye pitch msimu ujao. Sisi hatuwezi kukubali msamaha wake aliotuomba bila kufanya vizuri kwenye pitch. Hatuwezi kukubali maneno. Tutamsamehe baada ya kuona timu inafanya vizuri kwenye pitch. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba mpira wa Tanzania unaendeshwa kisiasa. Na ndio maana tunashindwa kufanikiwa. Simba kama Simba haikuzaliwa kwenye siasa. Ila Simba inaunganishwa kwenye siasa kwa sababu wanasiasa tuko nao pamoja. Utakosaje wewe kujifunza? Ndio maana unaambiwa hata kama hujui kuchimba, hata kukusanya udongo utakusanya. Ushaenda machimbo, kuchimba mchanga hujui. Ina maana hata kukusanya udongo kuweka pembeni utashindwa. Ndio kinachoendelea. Kwa sababu Simba kashajipambanua. Ndio ameleta thamani kwenye nchi hii kwenye mpira, hakuna kitu kingine. Kuna timu gani nyingine imeleta thamani kwenye mpira zaidi ya Simba? Timu nne kasababisha Simba. Kupanda thamani ya ligi kasababisha Simba. AFCON inakuja Tanzania kwa sababu ya Simba. African Football League ufunguzi umefanyika Tanzania kwa sababu ya Simba. Sio kitu kingine. Leo watu wanajivunia kwa sababu ya Simba, lakini hao watu hawaonekani. Sasa kama hawaonekani, lakini Mwenyezi Mungu anaambiwa haki, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Haina ubishi, lakini serikali ya nchi hii inamng'ang'ania mtu awe bora wakati sio bora. Si umeelewa? Watu wametoa ndege hapa kwenda mtu kwenda kubeba kombe la ligi kuu mwaka juzi kule Mbeya na Tanzania Prison. Ile ndege ni ya nchi, sio ya mtu. Usimeelewa kwa makini? Ila sisi hatuzungumzi kwa sababu hao wenzetu wamebeba mwenge wa nchi, tunazungumzaje? Waache wabebwe, lakini mwisho wa siku sisi ndio tunawasaidia nchi hii. Wewe mwenzangu mkubwa, lakini wewe unawapoteza wazazi. Unakopa pesa urudishi, unawatia hasara. Lakini mimi ni mdogo kwako, sipendi na wazazi, lakini ndo nafanya mazuri nyumbani. Sawa? Wana mataji 30. Hawana alama yoyote walioweka mpaka sasa kwenye mpira. Hiyo timu ya mpira brother. Lakini wao bado wanaing'ang'ania tu. Ingekuwa wanajua kabisa hiyo timu ya mpira, ilikuwa ni kuiacha tu ipambane na hali yake. Lakini wanaendelea kuing'ang'ania. Mnaing'ang'ania mpaka lini? Majengo mmewapa bure. Hawajui hata tofali pale limenunuliwa shilingi ngapi. Timu kubwa, timu kongwe. Uwanjani mnawekewa bure kwenda kushangilia ubingwa, mnaenda watu 15. Hivi kweli mnaipenda timu yenu? Lakini bado wanang'ang'aniwa tu. Sasa wanataka nini? Ila kikubwa tu niseme, yeye Dewji atie nia kwenye usajili. Aache romanzi, aache usanii. Afanye kazi. Sisi tutakuwa pamoja naye. Lakini kama ataleta usanii atatuachia Simba yetu. Haina ubishi.
Haina ubishi.
Atatuachia Simba yetu.
Asante sana.
Asante sana.